Mwananchi Communication, na hii ndio Mwananchi Digital. Leo niko kama kawaida yetu, mimi ni Zola Malisa, niko na Paul, lakini pia tuko na baadhi ya wenzetu ambao wametujoin. Tuko na Tamali Vuli ambaye yeye ni mhariri wa ndani ya habari ya Mwananchi Communication. Pia tuko na Boniface Meena, yeye ni mkuu wa kitengo cha digital. Pembeni yangu hapa tuko na ambaye anatuwezesha kwenda live pamoja na kujiunga na watu katika nchi mbalimbali pamoja na mikoani kwa ujumla. Paul, leo tutajiunga na naibu waziri wa afya.
Naam.
Naona umejiandaa.
Leo tuko na Dr. Faustine Ndugulile ambaye ni naibu waziri wa afya, na tunataraji atatufahamisha mengi kabisa kuhusu yanayoendelea kuhusu gonjwa la corona au maradhi haya ambayo yamelikumba dunia na kuleta taharuki kweli kweli. Haya, tumsubirie. Nadhani hayuko mbali sana, yuko jirani tu hapa.
Karibu atajiunga kutokea makao makuu ya nchi Dodoma.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini ukiangalia jana, habari nzuri tumepata kwa Tanzania kwa sababu wagonjwa wawili wamepona wagonjwa wa corona, huku wengine wakiendelea bado na matibabu.
Ndio.
Hebu tueleze duniani kukoje?
Duniani hali bado ni kama ilivyokuwa jana. Marekani hali inazidi kuwa mbaya, wagonjwa wamezidi laki na hata huko Italia na Spain ambayo ndio sasa wanasema ndio epicenter ya ugonjwa huu, watu bado wameendelea kufariki. Lakini kama ulivyosema hapa Tanzania jana, angalau tulipata habari nzuri kwamba mgonjwa mwingine amepona, ambayo ina maana ni imeonyesha juhudi za kupambana na ugonjwa huu hapa hapa nchini. Lakini mengi nadhani Dr. Ndugulile atueleze. Dokta, yes.
Halo? Naam, nanisikia?
Karibu.
Tunakusikia dokta.
Karibu.
Na hizi technological challenges.
Pole.
Asante, I'm ready. Okay.
Okay. Kama tulivyoeleza hapo awali kwamba tutaungana na naibu waziri wa afya Dr. Faustine Ndugulile, na sasa hivi tushaungana naye, yeye akiwa mkoani Dodoma, lakini tunaungana naye live kupitia kama tulivyosema awali kwamba sisi ni digital. Kwa hiyo tuko naye kidigital.
Sio mkoani, nani, jijini Dodoma.
Jijini Dodoma.
Jijini Dodoma. Jijini Dodoma.
Poa.
Ndugu naibu waziri, hebu tueleze hali ikoje kuhusu maambukizi ya COVID-19 hapa Tanzania?
Kama Mheshimiwa Waziri alivyokuwa ametoa taarifa kwamba tuna cases 19 ambazo zimeripotiwa nchini, tuna kifo kimoja na wagonjwa wawili wamepona na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Kwa hiyo hiyo ndio status part tunayo mpaka sasa hivi.
Sawa sawa. Na kuna tukiangalia duniani huko kwingineko, kuna mambo measures nyingi nyingi zimechukuliwa na nchi zingine kuanzia Ulaya, Marekani hadi Asia na hata hapa Afrika. Na kwa mfano kuna hii lockdown ya miji mingine na wengine wamefikia kiwango cha kufanya lockdown ya nchi nzima. Je, unafikiri Tanzania tutafika huko?
Labda niseme kitu kimoja kwa faida yenu nyinyi na lakini na Watanzania kwa ujumla kwamba ukiangalia ugonjwa huu, ugonjwa ambao unasambaa kwa kasi kubwa sana, na mtu mmoja ambaye ameathirika anaweza kusambaza watu wasiopungua watatu. Kwa hiyo ukiangalia kitu kinaitwa projection katika nchi nyingine, walianza na mgonjwa mmoja, wakaja wagonjwa watatu kama 9, 27, 51, inakwenda hiyo exponentially mpaka mamia. Kwa hiyo sisi kwetu tangia wiki tatu ambayo tumetu ugonjwa, utaona kwamba kasi ya ukuaji wa ugonjwa bado ni ndogo sana. Maana yake ni nini? Kwamba hatua tunazozichukua zinajitosheleza katika, kwa maana sisi tuko hatua nzuri katika hali ile ile ya udhibiti. Kwa hiyo hatua ambazo tunazo sasa hivi Kwa hali ya sasa zinajitosheleza. Endapo kwa mfano ndani ya wiki mbili zijazo tutaona kwamba kuna ongezeko kubwa la wagonjwa, basi kuna hatua nyingine za ziada ambazo unaweza ukazichukua. Kwa hiyo tunakwenda kulingana na hali halisi, hali ya maambukizi na hali ya kusambaa kwa ugonjwa, na kwa kuangalia mazingira halisi ambayo na sisi tunayo kama nchi.
Mheshimiwa, kwa mujibu wa taarifa ya waziri jana, waziri wa afya imeeleza kwamba wagonjwa wawili wamepona, lakini bado wagonjwa 17 wapo katika uangalizi. Hali zao zikoje hao 17?
Sisi tuna bahati moja kwamba kama nilivyosema reported cases ni 19, mmoja alifariki, wawili wamepona. Kwa hiyo maana yake kwamba tuna wagonjwa 16 ambao bado tunao. Na hawa 16 ambao wamebaki hakuna hata mmoja ambaye tunasema amelazwa. Kwamba ni mgonjwa ambaye yuko kitandani, yuko hoi, hayupo. Kwa hiyo wote hawa ni watu ambao tunawakarantini kwa kuhakikisha kwamba hawawezi wakaambukiza watu wengine, lakini hakuna mtu ambaye yuko, tunaweza kusema yuko serious, ambaye yuko kitandani amelazwa kwa sasa hivi. Kwa hiyo hii kwetu ni jambo jema kwa sababu lina mantiki yake nyingine. Ukiangalia katika nchi za wenzetu, unaona kuna ongezeko kubwa sana la wagonjwa ndani ya hospitali. Sisi bado hiyo hali haijajitokeza. Hawa 16 ni watu ambao hata anaweza akatoka huko kwenye karantini akazunguka huko mitaani na mkakutana naye na wala usimisi kwamba ni mtu mgonjwa.
Ni mara ngapi dokta inatosha kupima, na ukijua kabisa kwamba yani ni mara ngapi ambayo mtu akipimwa sasa anaonekana kabisa kwamba hajathibitika na ugonjwa?
Aha. Kwanza nianze kusema hivi kwa faida ya wasikilizaji wenu na watazamaji wenu kwamba ugonjwa huu wa corona ni kama mafua mengine ya kawaida, lakini ni kirusi kipya ambacho kimebadilika kutoka katika jamii ya virusi ambavyo vilikuwepo. Lugha ya mtaani tunasema inawezekana ni mutation ilitokea katika hiyo jamii, na kinasambaa kwa kasi sana. 80% ya watu ambao wataathirika watapata mafua ya kawaida. 20% watapata homa kali ya mapafu, na chini ya 3% kidunia, inaongelea takwimu za kidunia, watafariki. Kwa hiyo sio ugonjwa unaua sana, lakini ni ugonjwa ambao unasambaa na kuambukiza sana, na wengi watapata dalili tu zile za kawaida za mafua ya kawaida, lakini inawezekana ikawa ni mafua makali kuliko haya mafua ambayo tunayapata. Kwa hiyo umeulizia swala la upimaji. Kwa sasa hivi hatu encourage kila mtu akapima. Tunawapima wale ambao tunawahisi kuwa inawezekana wamepata maambukizi. Moja, mtu ambaye amekuja na dalili za mafua, homa, maumivu ya viungo, anakohoa, anapiga chafya, maumivu kwenye koo, na aidha awe alisafiri nje ya nchi katika nchi ambazo zimeathirika, au alikutana na mtu ambaye ametoka katika nchi za nje ambao wameathirika. Kwa hiyo mtu mwenye dalili kama hizo ndio sisi tunam-encourage afanye vipimo. Na sisi tunapofanya vipimo tunaweza tukadetect kwamba huyu mtu kweli ameshapata maambukizi au la. Na tutapokuwa tumempata kwamba ana maambukizi, tunaweza tukamwendelea kumfuatilia kwa njia ya vipimo mpaka pale tutaposema kwamba sasa mtu huyu hana virusi tena ndani ya mwili wake. Ndio baada ya hapo tunachia, na mara nyingi ndani ya siku 14 walio wengi unaweza kukuta tayari ameshapona na anaweza akarudi mtaani.
Naam, Dokta, miongoni mwa hatua tulizotajiwa hapo mwanzo ni kwamba tuzuie mikusanyiko isiyokuwa na lazima, tukae mita moja moja. Hata hapa kama tumekaa mita moja moja, tuko mbali
Kama hapa sisi tulipokaa.
Hapo mmejaribu hapo.
kidogo. Lakini bado tunaona huko nje ndugu zetu wanaendelea kujumuika kwenye maeneo ya starehe. Kuna baadhi bado zimefunguliwa, wanaendelea kukaa. Hii hali ikoje? Na nyie kama wizara mnasemaje kuhusu hili?
Sisi kama wizara tunaendelea kutoa hatua kulingana na hali ya ugonjwa inavyoendelea. Tulipoanza tulianza na wagonjwa ambao walikuwa wanatoka nje ya nchi, ndio walileta maambukizi ndani ya nchi yetu, kwa maana lugha ya kigeni tunasema ni imported cases. Lakini tumeanza kuona baadhi ya watu wameanza kupata ugonjwa huu ndani ya nchi, kwa maana sasa tunaanza kupata local transmission. Sasa hii ni jambo ambalo tunahitaji tulifanyia kazi kwa umakini sana. Ndio maana unaona na sisi tunafanya ufuatiliaji wa karibu sana kwamba inapoanza sasa kuanza kusambaa ndani ya nchi, hilo sasa litahitaji kuchukua hatua za ziada. Lakini hatua zile za kesi ambazo zilikuwa kutoka nje ya nchi, kwa sababu ni rahisi kuwatambua, kunawa mikono na kupunguza mikusanyiko ilikuwa inatosha. Endapo tutaona sasa kunaanza kuona ongezeko la wagonjwa wa ndani, mtu ambaye alikuwa yuko Tandale au yuko Mbagala huko au Chanika, ukamwona anaanza amekuja na ugonjwa wa COVID, hana historia ya kusafiri, hajawahi kukutana na mzungu wala mchina ama mtu yeyote nje ya nchi. Sasa hiyo inahitaji sasa tuende na hizo hatua nyingine kuhakikisha kwamba sasa tunapunguza kabisa na kulimit movements, maana ya usafiri, mkusanyiko na vitu vile kama hivyo. Lakini kwa sasa hivi bado tunaendelea kufanyia tathmini. Endapo kama ndani ya wiki moja hii mbili tutaona kwamba tuna ongezeko kubwa la wagonjwa, hizo hatua nyingine nani ambazo tutahitaji kuzichukua.
Naam.
Labda Mheshimiwa Waziri, na mimi naomba niulize swali kidogo. Kuna hizi siku 14 ambazo mtu anakuwa karantini. Kwenye karantini hizo ndani ya siku 14 anakuwa anafanyiwa nini? Na kuna tofauti gani kati ya kuwa karantini na isolation?
That's a good question. Unajua concept nzima ya kumweka au kumtenga mtu ni moja, kuhakikisha labda nianze karantini, maana yake ni nini?
Yes.
Sawa sawa.
Karantini ni neno la Kiitaliani au la Kilatini, ilikuwa linatumika katika karne ya 14 na 15. Wakati ule tulikuwa kuna baa kubwa sana la ugonjwa wa tauni ambao liliteketeza watu wengi sana duniani. Kwa hiyo wale mabaharia ambao walikuwa wanasafiri kwenda kutembea duniani kule kufanya uvumbuzi na kutafuta bidhaa, walipokuwa wanarudi walikuwa wanatengwa kwa siku 40, siku 40. Current kwa lugha ya nani hata Kifrench that is 40, siku 40. Kwa hiyo walikuwa wanatengwa kwa siku 40 ili kukaa na kuangalia afya yao, aidha kwamba watapona au watakufa. Wakati huo hatukuwa hatuna tiba. Kwa hiyo sasa hivi technology katika medicine imekuwa sana. Kwa hiyo na kwa kusoma ugonjwa unaonekana kwamba siku 14 zinaweza zikatosha mtu kupata ugonjwa na kuweza kufikia hatua nzuri ya matibabu, aidha kupona au asiweze kusambaza ugonjwa kwa watu wengine. Kwa hiyo tunapokuwa tunawatenga sisi, moja inasaidia kwanza kuangalia, mfano kama tuanze na isolation. Isolation ni kutenga, maana tunatumia lugha moja, Kiswahili hamna tofauti sana kati ya isolation na karantini. Lakini tunapotenga mtu, hata yule akiwa ni mgonjwa, lengo na kusudio ni kwamba kwanza hasisambaze ugonjwa kwa watu wengine. Hilo ni kubwa la msingi, kuobserve na kuvunja ule mnyororo wa ugonjwa. Kwa mtu ambaye alikutana na yule mgonjwa, tunamweka naye kwenye karantini ili kwanza kumuobserve kama je atapata ugonjwa au la. Na pili, hata kama akipata ugonjwa basi naye asisambaze tena kwa watu wengine. Kwa hiyo makusudio yetu ya kuwatenga wagonjwa na wale washukiwa ni hayo.
Sawa, bado kuna ndani ya kwenye karantini anafanyiwa nini?
Kwa kuongeza.
Akiwa karantini mgonjwa anafanyiwa vitu gani?
Tunapomweka katika karantini inategemea na hali ya huyo mgonjwa au mshukiwa. Tuanze na mgonjwa kwanza. Kwa mgonjwa tunapoweka karantini inategemea na hali yake ya ugonjwa. Kama ana mafua tu ya kawaida, tunaendelea kumfanyia observation, anachukuliwa temperature kwa sababu ugonjwa huu hauna tiba. Kwa hiyo tunamfanyia observation, tunacheki temperature, tunacheki hali yake mwenyewe tu ya afya na vipimo vingine, anapewa chakula kama kawaida, anaendelea kuchukua vipimo kuangalia kama je, mwili wake kinga za mwili zimeweza kupambana na huo ugonjwa na kuweza kuingia ndani ya mwili. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunavyofanya kwa mgonjwa ambaye yuko karantini. Kwa mshukiwa na hao wengine ambao tunaweka katika ambao wasafiri tumesema sasa hivi siku 14, tunachokifanya tunawaweka kwenye isolation, tunaanza kuwafuatilia kwa kuwapima joto lao la mwili mara kwa mara, na pale tutakapoona sasa ameanza kupata dalili, tunaanza kuchukua vipimo. Hatuchukui vipimo tu kwa sababu eti mtu tumemweka isolation, hapana. Tunamfuatilia kwanza, tukiona kama ameanza kupata dalili ndio tunachukua vipimo, na sasa anaingia katika category ya kuwa ni mgonjwa pale tutakapokuwa tumethibitisha.
Sawa, na mheshimiwa, juzi tumepata kesi ya mgonjwa wa corona kufariki, lakini kabla hajafikiwa na huduma za serikali amepita kwenye hospitali za private.
Ndio.
Kuna hospitali moja Masaki na hospitali nyingine Aga Khan. Kwa hiyo tunataka kufahamu serikali imechukua kwa hatua gani kwa wahudumu ambao walimhudumia huyo mgonjwa kabla ya kutambulika ana corona.
Yaani utaratibu zetu sisi katika ufuatiliaji ni lazima endapo tumembaini mgonjwa katika eneo au hospitali na baada ya kuchukua vipimo, kwanza unachokifanya unamkarantini yule mgonjwa ili sasa watu wengi wasiweze kuingia na wanahudumiwa na watu wachache. Lakini pili, baada ya kubaini hilo na kutambua kwamba huyu ni mgonjwa, hatua nyingine sasa za ufuatiliaji, watu wote ambao walikutana na huyo mgonjwa kabla ya kufika pale hospitalini ni lazima wote tuwatambue. Kwa hiyo tunafuatilia mnyororo mzima tangia kusoma historia yake ya ugonjwa, alianza kuugua lini, alikutana na nani, alikwenda wapi, nani alimhudumia, anaishi wapi, kwa hiyo mnyororo mzima kuanzia nyumbani kwake, wale wote ambao walikuwa wamekutana naye au anaishi naye, marafiki waliokwenda kumtembelea wote katika kipindi hicho, watu aliyemsafirisha kumpeleka hospitali, aliyemhudumia pale hospitali, wote wale ni lazima sasa mwachukue nao na kufanya ufuatiliaji. Kwa hiyo wale wote lazima tu isolate na tumeshaweza kuwatambua nani na hatua hizo zimeshachukuliwa, identify wale wote na kuweza ku quarantine for 14 days. Kwa hiyo hiyo ni hatua ambayo ni ya muhimu sana katika kuhakikisha kwamba una udhibiti ule ugonjwa ili mnyororo ule mpana. Sababu kuna hatari moja kwamba hawa kama tusipoweza kuwafuatilia, na mfano katika wale wote mgonjwa anaweza kaambukiza kati ya watu 3 mpaka 10. Sasa tuseme tu kwa mfano katika wale wote watatu watapata ugonjwa, na wao tusipokuwa tumewafuatilia na kuwabaini na kuwatenga, nao wao watakuwa nao wamesambaza 3 mara 3, tena itakuwa ni 9. Kwa hiyo mgonjwa mmoja anakaa anaweza kazalisha wagonjwa 10. Kwa hiyo inakuwa na hiyo na multiplier effect. Kama msipokaa mkawadhibiti mapema, basi inaweza kaleta shida kwamba mtu mmoja anaweza akaambukiza watu wengi sana, na ndio maana tunawachukua na tunawahifadhi
Labda Mheshimiwa Waziri, kwa siku 10.
kwa siku 10.
Okay, naomba niulize swali na mimi hapo hapo. Kuna wagonjwa ambao tumetaarifiwa na wizara kwamba wamepona, lakini sisi kama wanahabari tungependa kuongea nao, na wengine tumejaribu kuwatafuta ili tupate information ambazo zitawapa wananchi hope, lakini wanatuambia kwamba serikali imewazuia wasiseme chochote mpaka serikali itakaposema.
Ndio.
Sasa ikoje hii? Kwa sababu tunaona kwa wenzetu huko watu wanatoka na wanazungumza kwamba unajua mtu akipona at least anampa mtu moyo, lakini sasa wakinyimwa kuzungumza inatupa shida.
Hope.
Labda sijui serikali msimamo ukoje kwenye hili.
Sisi kama serikali naomba tuseme kwamba hatujamzuia mtu kusema. Sisi tunachokifanya kama serikali ni kutotoa taarifa za mgonjwa, na tukiangalia matamko yetu yote sisi tunasema ni mtu mwenye umri fulani, mwanaume, Aliyesafiri labda kutoka wapi au aliyeburundi. Sisi tunaishia hapo. Wengine sasa katika wale ndio walienda wakajitaja huko kwamba mimi naitwa fulani na mimi nimepata corona. Sisi kule hatuingii. Na jana nilikuwa naangalia kipindi cha Citizen TV ya kule Kenya. Wale mgonjwa wao wa kwanza ametoka na jana alikuwa public, walikuwa na interview. Kwa hiyo mimi kama mtaalamu wa afya sioni kama hilo ni dhambi, ili watu waone uhalisia kwamba kweli huyu ni mgonjwa wa corona, niliugua, nilikaa siku 14 isolation, sasa hivi nimepona. Kwa sababu hapa tunataka tujue mambo makubwa mawili. La kwanza, kuthibitisha kwamba ugonjwa huu mtu anaweza kaugua na kupona, maana kuna dhana imejengeka mtaani kwamba mtu akiugua ni lazima afe.
Yeah.
Hiyo moja. La pili, kuondoa unyanyapaa kwenye jamii, kwa sababu nao kuna watu wananyanyapaa, na ndio maana tunataka tufanye maandalizi wale wagonjwa ambao wanatoka, kuhakikisha kwamba na jamii nayo tunaiandaa kwa familia yake na jamii kuweza kuwapokea, kwa sababu sisi serikali tunaposema kwamba huyu ameshapona, tunamaanisha kwamba kapona na hawezi akaambukiza na anaweza akaendelea na shughuli zake katika jamii. Kwa hiyo mimi kama mtaalamu wa afya sioni kama kuna tatizo katika hili, na sisi na mimi ningewa encourage waseme ili kutoa elimu kwa wenzao, kwa watu jinsi gani inawezekana walipata maambukizi hayo na jinsi gani hatua ambazo walizozichukua. Na bahati nzuri hao wote ambao wametoka hawajamsambazia mtu mwingine ugonjwa, nayo ni nzuri kwamba hatua gani nao walizichukua kuhakikisha kwamba ugonjwa wao pamoja na kwamba walipata maambukizi yao hawakuweza kusambaza kwa mtu mwingine.
Tamani.
Mheshimiwa Waziri, ili mgonjwa athibitike kwamba amepona anapimwa mara tatu.
Ndio.
Hii mara tatu inafanyika vipimo kila baada ya muda gani? Yaani kwamba huyu amepona, amechukua vipimo mara tatu, kila baada ya muda gani? Kila baada ya wiki au kila baada ya siku ngapi?
Sisi tunaweka isolation kwa muda wa siku 14, na katika hicho kipindi ndio tunawapima kila baada ya muda. Hatujaweka time interval, lakini tunaweka interval at least 3 times katika kile kipindi. Hiyo tunakuwa tunafuatilia mpaka pale atakapopata kipimo ambacho kiko negative, na inaweza ikawa ni zaidi ya mara tatu mpaka pale, kwa sababu wengine wanachukua muda kuondoa virusi ndani ya mwili wao. Kwa hiyo hii siku 14 ni standard, lakini tunaona tafiti zinaonyesha wengine wanaweza kwenda mpaka hata siku 30 kabla virusi havijapotea katika mwili, na hii inategemea na kinga na mtu na kinga zake mwenyewe za mwili. Kwa hiyo mnaendelea kufanya vipimo mpaka pale mtakapofikiria kwamba vipimo vimekuja negative, inaonekana kwamba hamna virusi tena ndani.
Sawa Mheshimiwa, kwa swali lingine, mpaka sasa watu ambao wako karantini ni wangapi? Muda mrefu serikali haijatoa hizo takwimu. Idadi ya watu waliokuwepo
Namba inazidi kuongezeka. Ni kweli namba inazidi kuongezeka kila siku, kwa sababu tunapokuwa tunatoa reports zile, maana yake kwamba lazima kuwepo kuna watu wanaitwa contacts, watu ambao walikutana nao washukiwa. Kwa hiyo sasa hivi sina idadi ya leo kwa sababu tumekuwa tunaendelea kuwafuatilia wale wote ambao kwa mfano walikutana na hawa kesi za mwisho hawa, na hao ni kazi ambayo inaendelea, ni active wote. Kwa hiyo tuna watu ambao wana mtu mmoja kwa wastani unaweza kukuta na wastani labda watu 30 mpaka hata 50. Kwa hiyo mtu mmoja tu, sababu inamaanisha kwamba mnyororo mzima kote alipopita, sio wapi, kama alienda benki, sio alienda wapi, alipita ofisi ya mtu, alitoka pale, naona kuna video kule inazunguka, sio alienda kwenye michezo, sio alikwenda wapi, kote huko lazima mpite mkusanye watu, na kila siku unapata taarifa mpya. Kwa hiyo sasa hivi sina takwimu za idadi ya leo tuliokuwa nao, lakini niseme tuna watu katika idadi ya 100 ambao
Labda Mheshimiwa Waziri, niulizie tu hapo hapo. Kuna watu ambao kwa mfano inatokea mtu amegundulika na corona, alafu kuna watu ambao wanajua kabisa tulikuwa karibu na huyu mtu, labda tuseme tulikuwa karibu na Mheshimiwa Ndugulile amepata corona, lakini kuna watu wanajitokeza wenyewe kusema kwamba sisi tulikuwa karibu na Ndugulile ili tuweze serikali iweze kuwafuatilia.
Kwanza mimi nashukuru kwamba mwamko wa jamii umekuwa mkubwa. Katika baadhi ya hizi cases watu wengine nao wali volunteer wenyewe tu kusema jamani, huyu kapata ugonjwa, sisi watu kama hao nao tunawachukua wanakuwa quarantine, Sisi tungependa sana watu wajitokeze na badala ya kujificha, kwa sababu unapokuwa unajificha ni ngumu sana kupata huduma. Na labda niseme tu aina ya huduma ambayo na sisi kama serikali tunatoa, kwa sababu ukiangalia katika nchi za wenzetu wanasema kuwa salama, jikinge na usiende hospitali. Maanake ni nini? Tunajaribu kusema kwamba tumeweka namba yetu ya 199. Sio kila mtu ambaye anajisikia hizo dalili anatakiwa aje hospitali. Umeelewa vizuri? Hatua ya kwanza, jikinge huko, ji isolate. Ukiona kwamba kuna dalili zinaonyesha kwamba zimekuwa kali, utoe taarifa, timu yetu sisi itakufuata. Badala ya wewe umetoka huko unapokaa, umechukua familia, watoto umetia ndani ya gari, mmedrive kwenda hospitali, huko ndani umechukua, umesimama, umekunywa soda, ukatoka hapo tena ndio ukaja katika hospitali. Sasa unakuta unatengeneza mnyororo mkubwa sana. Ni bora ukahisi kaa nyumbani, angalia mwelekeo wa dalili, wakati unawakinga na wenzako. Ukiona kwamba hali haijakaa sawa, toa taarifa kwenye mifumo yetu ya kutolea huduma ya afya, sisi tutakupata ili kupunguza ule mnyororo wa maambukizi.
Okay, na jingine Mheshimiwa Waziri, kuna sasa utupe utaalamu wa kidaktari hapa. Kuna hii swala la immunity. Tumekuwa tukisoma soma huko kwamba mtu ukiwa na immunity ambayo ni kubwa, most likely hivyo vijidudu vinaweza vikapambana na vinaweza vikapigwa na vikatoka nje.
Ndiyo,
Lakini ukiwa na inalegea legea kidogo, unaweza inakuwa inakupa shida.
Utapata msukosuko.
Utapata msukosuko. Hii imekaaje kiutaalamu?
nashukuru tena, na hiyo ndo mafani yangu mie. Sasa ni hivi, coronavirus ama COVID-19 ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi, na virusi nadhani mnafahamu jinsi vinavyoingia, vinachukua mifumo yako ya seli, chembechembe hai na zinajitumia kujitengeneza vyenyewe virusi, na hakuna tiba. Njia kubwa ya kupambana na virusi hivi ni kinga zako za mwili kuwa imara na kuweza kupambana navyo, na mwisho kabisa kuhakikisha kwamba inavitokomeza. Sasa kuna changamoto kwa baadhi ya watu, na ndio maana nilipokuwa nasema kwamba chini ya 3% wanafariki ni watu ambao unakuta kwamba ana magonjwa mengine, aidha matatizo ya figo, alikuwa na kisukari, au alikuwa na magonjwa ya moyo, au alikuwa na magonjwa ya kansa, au alikuwa na magonjwa ya mapafu. Unakuta kwamba mwili wake hauwezi ukahimili lile shambulio la hili virusi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana afya njema, tunategemea ndani ya siku 14 anaweza akawa ameweza kuclear zile viruses na kuweza kupata na kurudi katika hali yake ya kawaida. Lakini watu ambao wana magonjwa mengine ambayo kwa lugha ya Kiingereza underlying diseases wanakuwa kwenye hatari zaidi ya kupoteza maisha, kwa sababu shambulio hili mwili wake unashindwa kuhimili. Ndio maana nitumie fursa hii kutoa rai kwa watu ambao wana matatizo ya afya mengine kuhakikisha kwamba wao wanachukua tahadhari ya ziada kujikinga. Watu wenye matatizo ya figo, watu ambao wana matatizo ya kudumu ya moyo, watu wenye matatizo ya mapafu, ikiwa pamoja na masuala wenye watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Ni muhimu sana wakazingatia misingi ya matumizi sahihi ya dawa tiba kwa ajili ya yale magonjwa ambao wanayo, ili endapo watapata maambukizi haya ya corona, basi wasipate ile homa kali ambayo inaweza kuwasababishia kupoteza maisha.
Mheshimiwa, naomba kufahamu mchango wa hospitali binafsi katika vita dhidi ya maradhi haya.
Tunawapongeza sana na tunawashukuru kwanza sekta binafsi na hata hospitali za binafsi zimekuwa zinatoa mchango mkubwa sana. Kwanza tulichokifanya wakati tuko katika ngazi ya utayari, preparedness, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nao tunawashirikisha kikamilifu katika kutoa elimu na kuandaa vituo vyao na hospitali zao endapo patapatikana na mgonjwa. Na trend inajionyesha, si kila mmoja ambaye ni mgonjwa alikuja kwenye vituo vya afya vya umma, wengine walienda katika hospitali binafsi.
Ni lazima tuhakikishe kwamba zile hospitali binafsi nazo zinauelewa wa kutosha na watumishi wao wanaelewa wa kutosha na wako katika ngazi ya utayari na wajue hatua gani za kuchukua endapo patabainika. Na mimi nitoe shukurani kabisa kabisa za vituo vya afya binafsi, hospitali binafsi kupitia chama chao cha hospitali na vituo vya afya binafsi AFTA, wamekuwa wanatupa serikali ushirikiano mkubwa sana katika kupambana na ugonjwa huu.
Mheshimiwa Waziri, kuna maswali mengine ambayo yako yapo tu kwenye mitandao, naomba utusaidie kutoa ufafanuzi. Ni kweli mtu akiwa je, ni kweli kwenye corona inaambukiza kupitia ngono? Yaani ukiwa sasa hivi tunaambiwa nawa mikono, nawa mikono, kiasi kwamba watu wana hofu sasa kukutana wakiamini kwamba wanaweza wakapata maambukizi ya corona.
Kisayansi, corona haiwezi kuambukizwa kwa njia ya ngono. Kama lugha ya kitaalamu inaitwa corona, COVID-19 is not a sexually transmitted disease. Huwezi kupata kwa kutumia kwa njia ya ngono, wala hauwezi mama akamwambukiza mtoto ambaye alikuwa tumboni kwa njia ya in utero transmission. Awali mama aweze kumwambukiza. Kuna magonjwa ambayo mama akiwa nao anaweza akamwambukiza katika njia ya uzazi mtoto, hiyo nayo haiwezekani. Wenza wawili mnaweza mkapata corona kama mmoja ameambukizwa na kusengena hana dalili, kwa nyinyi kuwa karibu, physical contact, ule ukaribu wenu ndio unaweza ukasababisha mmoja akamwambukiza mwenza wake, lakini huwezi ukaambukiza corona kwa njia ya ngono. Kwa hiyo ngono si moja ya njia ambazo mtu anaweza kupata.
Okay.
Asante sana.
Naona Paul amefurahia hilo jibu kidogo, limempa unafuu.
Sasa hapo tunaongelea ukaribu, lazima tuweke hilo mzingatio kwamba ile hali ya kuwa karibu, ndio maana sisi tunasema mweke distance ya mita 1.5 mpaka mita 2. Sasa mtapokuwa mnaweka distance shorter than that na mmoja akawa ameambukiza, sio lazima awe na dalili, inaweza maana sasa hivi kuna lugha inakuwa katika ya kitafiti na kisayansi inaonyesha kwamba mtu anaweza, kuna uwezekano mtu wa kuweza kusambaza ugonjwa huu hata kama yeye mwenyewe hana dalili. Sasa hiyo nayo ni changamoto ambayo lazima sisi tuziangalie.
Na kuna mwingine alikuwa anauliza hapa Mheshimiwa Waziri kwamba kuna mkakati gani wa serikali kwa ujumla kwamba wagonjwa labda watafika 1000 labda 2000, 3000 mpaka 5000. Mkakati kwa ukubwa wake ukoje ili waweze kuelewa kwamba itakuwa yuko Mwanza, mwingine yuko Dodoma, mwingine yuko Arusha, mwingine yuko wapi. Mkakati kwa ujumla ukoje wa serikali katika kupambana na hii nani?
Mimi niseme kitu kimoja na kwa faida kwenu kama waandishi wa habari, sisi kama Tanzania kwanza tunajipongeza, maana ukisubiri kusifiwa hamna mtu atakayekusifia. Mifumo yetu iko imara sana ya ufuatiliaji wa magonjwa. Na kama mtakumbuka, ugonjwa ulianza kule China, China na baadhi ya nchi za Asia, ukahamia Ulaya na Amerika, baadaye ukaingia Afrika, na hata Afrika ilikaa kama nchi 10 na kitu hivi kabla Tanzania hatujapata. Lakini pamoja na kwamba ugonjwa umeingia ndani ya nchi yetu, umeona kwamba hata idadi ya kesi zinazo zetu sio nyingi sana. Maana yake ni nini? Tuna mifumo imara sana, imara sana. Na mimi niwaambie ni mifumo yetu ya ufuatiliaji wa magonjwa ya Tanzania, pamoja na kwamba ni nchi ambayo inaendelea, ni moja ya mifumo imara na bora sana katika dunia hii. Watu wengi wanakuja kujifunza kutoka kwetu katika hii mifumo yetu ya ufuatiliaji wa magonjwa. Na hiyo mkitaka kuthibitisha, angalieni mashambulio mengine huko ya Ebola na vitu vingine ambayo pamoja kwamba yametokea katika nchi za wenzetu, lakini Tanzania hatukuguswa. Hiyo umeona kwamba na sisi kweli tuna mifumo imara. Sasa kujibu swali lako, tunategemea kwamba hatutofika hapo, lakini sisi tulianza kujiandaa mapema sana. Tulianza katika ngazi ya utayari au preparedness, na sasa hivi tumeingia katika hatua nyingine inaitwa response, kwamba sasa tunaanza kushughulikia na kuanza kudhibiti. Kwa hiyo tulichokifanya kama nchi ni kuhakikisha kwamba mikoa yote kwanza tuna wataalamu wa afya ambao wamepewa mafunzo.
Pili, kuhakikisha kwamba vifaa vya kutolea huduma na kuwalinda watumishi wa afya vipo. Tatu, kuhakikisha kwamba kila mkoa na kila halmashauri ina maeneo matatu: moja, ya kutibu wagonjwa ambao watakaobainika katika mkoa ule. Pili, sehemu ya wale wa contacts wale ambao watapatikana nao kuna eneo lao watatengwa. Tatu, tumeenda mbali zaidi ya hata hoteli ambazo endapo kwamba sasa hivi kutakuwa unaanza kusambaza kwa njia ya mabasi na shughuli nyingine, kuna hoteli nazo utafika mahali kama kesi zitakuwa nyingi, wewe ukija Dodoma leo tunaenda kukarantini kwanza ili kutunza. Kwa hiyo mikakati tunaendelea kuitoa kidogo kidogo kulingana na kasi ya ugonjwa na mwendelezo wa ugonjwa. Kwa hiyo bado tuna mikakati bado mingi iko ndani ya mifuko yetu. Kwa hiyo tunaangalia tu hii progression inakwenda namna gani. Kama tukiona kwamba sasa kwa mfano tunahitaji kulimit zaidi mkusanyiko, tutafanya. Kama tunahitaji kwamba kitongoji fulani tukizuie sasa hivi kwa sababu tunaona maambukizi pale, itabidi tufanye hivyo. Kwa hiyo kuna hatua ambazo tunaendelea kuzichukua kulingana na hali ya ugonjwa. Lakini hatujazuia shughuli za kiuchumi kuendelea, kwa sababu tunatambua na nyie mmeona kuna baadhi ya nchi zilichukua hatua kali sana ambazo zikaathiri mpaka wananchi, kwa sababu mtu mwingine ili aweze kuishi siku hiyo inabidi atoke kwenda kutafuta hiyo shilingi 100 kwake. Sasa yule ukimwambia una lockdown umemuua, ni bora aende akafe kwa corona kuliko wewe kumzuia kwa siku 14. Kwa hiyo ni lazima muhakikishe kwamba measures tunazozichukua zina manufaa, lakini vile vile haziathiri ukuaji wa huu ugonjwa. Ndio maana mmekuta kwamba Tanzania tumekuwa angalifu sana tofauti na wenzetu katika nchi jirani katika kudhibiti. Nchi nyingine wengine walipopata kesi ya 5 wakaenda lockdown kuzuia wananchi wasitembee, lakini sasa unakuta huwezi kuizuia kwa staili hiyo. Ni lazima muangalie muititrate hizi measures kulingana na ukuaji wa ugonjwa na kufanyia tathmini.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri, kama kuna chochote ambacho ulitamani kuzungumza na hatujakuuliza basi unaweza ukazungumza.
Mimi niwashukuru kwanza kwa kututafuta sisi kama wizara kuja na kuongea na sisi, na nimejaribu sana kutoa na maelezo haya ya kitaalamu ya kuhusiana na huu ugonjwa, lakini niwapongeze sana Mwananchi Communications Limited kwa kuwa na nyinyi kuwa mstari wa mbele, tuliona juhudi ambazo mnaendelea kuzifanya kuhusiana na ugonjwa huu, na sisi tunahitaji hiyo support kwa kweli. Kwa hiyo na mimi niwapongeze sana sana sana, na msisite kuja kwetu pale mtapohitaji ufafanuzi wa kina kuhusiana na huu ugonjwa wakati wowote ambao mtapokuwa mnahitaji. Lakini la mwisho, tuendelee kujikinga. Tuendelee kujikinga sisi kama wanahabari, majukumu na nyinyi lazima kama taasisi muweke mikakati yenu na kuhakikisha kwamba mnapunguza mikusanyiko isiyokuwa na lazima ndani, vitu ambavyo mnaweza mkatumia teknoloji kama hivi mtumie, kuhakikisha kwamba watu wananawa mikono mara kwa mara. Hakuna idadi ya kutosha ya kunawa mikono, lazima unawe. Mimi nikimaliza hapa naenda kunawa tena mikono, pamoja niko peke yangu ofisini. Kwa hiyo nawa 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 mikono huko mtaani, mna interact watu wengi sana, punguzeni mikusanyiko. Sasa hivi sio muda wa kwenda disco, kwenda club, kwenda bar. Punguzeni ile mikusanyiko ile ambayo safari isiyokuwa na msingi, hakikisha kwamba nazo tunazipunguza. Lakini sambamba na hilo, nawa mikono, especially maeneo kama hizo ofisini kwenu, kwa sababu ngoja niwaambie kitu kimoja. Watu wanafikiri kwamba unaweza ukapata tu virusi hivi kwa kukutana na mtu ambaye ana maambukizi. La hasha. Mmoja wenu kama hapo ana dalili, kwa mfano akapiga chafya au akakohoa, ikaangukia katika hiyo meza, ikaangukia kwenye kamera au kwenye nyaraka yoyote, vile virusi vinaweza vikakaa mpaka 9 days, kutegemea na siku 9, kutegemea na sehemu ambayo vimeangukia. Kwa hiyo umepiga chafya, umefuta pua yako, umeshika mdomo wako, umeshika kitasa ambacho mtakachotokea katika hicho chumba chenu, hiyo yote inaweza ikasababisha na watu wengine wakapata maambukizi. Ndio maana nimesema katika maeneo kama haya ni muhimu sana kuzingatia hali ya usafi. Nawa mikono. Ukishika kitu ambacho unaona kwamba kuna jamii nayo imegusa meza, sijui kiti, sijui mlango, sijui jiko, sijui kikombe, nawa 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 nawa.
Naam.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, tukutakie siku njema na kazi njema pia.
Mimi niwatakieni kila la heri katika hali ya kuhabarisha jamii. Hongereni kwa kazi nzuri.
Asante sana.
Asante. Haya, ndio tulikuwa na naibu waziri wa afya ndugu Dr. Faustine Ndugulile ambaye yupo jijini Dodoma. Ametupa mambo mengi kadha wa kadha kuhusu maradhi haya ya coronavirus, na panapo majaliwa tutakutana tena. Nilikuwa na wenzangu Zora Malisa, ndugu Sebastian Koha, Boniface Mena na Tamile na mimi mwenyewe Paul. Asante sana, bye bye.
Subscribe Mwananchi Digital.